Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bara ibnu Azib radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha sajadta, utakaposujudu, fadha kafaika, weka vitanga vyako vya mikono chini, warfa mirfakaika, na weka juu viwiko vyako vya mikono. Ndugu zangu katika imani, tutaonyesha mfano wa jambo hili ili watu wasikosee katika ibada zao. Unapokuwa unaswali, unasujudu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza viganja vyako, vitanga vya mikono viweke chini, halafu sehemu hii iwe iko juu, yani usujudu namna hii. Huu ndio usahihi. Baadhi ya watu wanaweka mikono yao chini kabisa wakasujudu namna hii. Haya ni makosa makubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi nyingine, wakati wa kuswali usikae mkao wa mbwa. Mbwa ndio ambaye akikaa anakaa mikono akawa ameiweka chini. Kwa hiyo unaposwali hakikisha kwamba vitanga vyako vya mikono ndio vimekaa chini na sehemu yako hii imekaa juu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze katika kufanya ibada zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.